Hata asubuhi hii nimempigia.
Asante mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Ni Morning Trumpet. Mimi ni Faraja Sendegea na nilikudokeza mapema tu kwamba pamoja na mambo mengine leo tutaangazia chama cha mabaharia Tanzania na mkakati wake wa kuleta mabadiliko katika katiba yao. Mwishoni mwa wiki kumekuwa na mkutano wa chama hiki TASU kwa ufupi. Lengo ilikuwa ni kujadiliana namna ya kuleta mabadiliko katika katiba ili kuwapa fursa wanawake kutambulika rasmi katika katiba, ambao wamekuja na ushawishi kwamba wana uwezo wa kufanya kazi kama wanavyofanya kazi za ubaharia wanaume, lakini hawatambuliki na chama. Kwa hivyo ni ngumu kwao kupata ajira ama kupata heshima kama wafanyakazi. Hapa studio tumemwalika Captain Gilbert Mokiwa. Huyo ni captain mzoefu, baharia, mwalimu, pilot na anasema mkuu wa marine. Maeneo mengi amefanya kazi, lakini tayari amekwisha staafu, sio? Karibu sana mzee Gilbert au Captain Gilbert. Kabla hatujaenda kwa undani kidogo kuhusiana na kile ambacho tunataka kujadili hapa, nitataka kwa faida ya watazamaji wetu utatupitisha katika maeneo ili tufahamu hizi terminology za ubaharia. Ni bahati mbaya kwamba tunataka kumzungumzia mwanamke ambaye amepaza sauti kutaka kutambuliwa na katiba ya chama cha mabaharia Tanzania, lakini kwa bahati mbaya sana hakuweza kufika mama ambaye tulimtaraji. Lakini nini kilijiri mwishoni mwa wiki? Kwanza tumsikilize Temaruge Kasuga ambaye alifika katika mkutano wa mabaharia ambao ulihudhuriwa pia na waziri mwenye dhamana masuala ya uchukuzi na mawasiliano.
Sauti za wanawake mabaharia zimepazwa wakati waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Injinia Isack Kamwelwe alipofungua mkutano wa mabaharia wa kujadili namna ya katiba yao inavyoweza kuendana na mikataba ya kimataifa. Siku za hivi karibuni kumekuwa na idadi kubwa ya wanawake ambao wameendelea kujitokeza kufanya kazi za ubaharia, ambapo imekuwa ngumu kupatikana kwa ajira kutokana na kutotambuliwa na katiba ya chama cha mabaharia.
Kwa sababu kama hivi IDM hiki chuo cha ubaharia, wengine hawana uwezo na wanapenda kazi hii lakini uwezo hawana. Kwa hiyo unakuta mtu yuko kwenye ubaharia lakini hana vyeti na anahitaji kazi za kusafiri na huwezi kusafiri bila vyeti. Kwa hiyo ni kwamba tunahitaji tupate sapoti sasa sisi wanawake, kwa sababu kama unavyojua wanawake mara nyingi tunaonekana tuko chini na kipato chetu ni kidogo, umeelewa? Kwa hiyo tunapenda na tunahamasisha wanawake wengi wajiunge na kazi hii kwa sababu ni kazi nzuri wala haina matatizo yoyote.
Kuna makapteni wanawake. Kwa hiyo wajitokeze, sio kama kapteni awe mwanamume. Hata si wanawake tunakuwa makapteni. Tujitokeze kwa wingi, tukisomeshwa, tukijielimisha, yani tunaweza.
Baadhi ya viongozi wa vyama vya mabaharia wameweka bayana kuwa wakati ni sasa wa kufanyiwa mabadiliko katiba kwa maslahi ya taifa.
Sababu za kufanya marekebisho katika chama chetu kulingana na hali inayokwenda sasa hivi duniani. Ubaharia sasa hivi ni elimu. Bila kusoma ubaharia sasa hivi ajira hakuna. Ule ubaharia zamani ambao watu walikuwa wanaenda nao ni kweli ulianzia kule, lakini sasa hivi tunakwenda kwenye mfumo wa elimu. Sasa basi ikionekana katiba yetu bado ina mapungufu mengi ya ndani na nini na kipindi hiki.
Kina mama wanaongezeka. Kwa hiyo lazima katiba iwe na mazingira mazuri ya kuweza uwezeshi ya kuweza kufanya tasnia hii ya ubaharia iweze kufanyiwa kazi na kina mama. Kwa hiyo hayo pamoja na maslahi na nini ndio tumefanya mpaka tuwe na wazo la kubadilisha katiba ili ilingane na majukumu na matakwa hayo ya sheria ya kimataifa.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano akabainisha mikakati ya serikali katika kuhakikisha inaimarisha usafiri wa majini na kuwezesha wataalamu hao.
Lazima hawa mabaharia tuwatambue, na mwelekeo wetu ni kurudisha kila kilichokuwepo na kuongeza zaidi. Serikali imetambua mabaharia, serikali inatambua uchumi wa bahari kwa kuona kwamba kijiografia sisi tuna faida ya kuwa Tanzania kwa sababu tuna bahari.
Vyama vya mabaharia nchini vimekutana kwa siku moja kufanya majadiliano juu ya kubadilisha baadhi ya vipengele vilivyopo kwenye katiba ya Chama cha Mabaharia Tanzania TASU. Temaruge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Taarifa ya Temaruge Kasuga mwishoni mwa wiki. Hapa studio nimekuambia kwamba tuna Captain Gilbert Mokiwa, na ilikuwa tuwe na moja kati ya mama miongoni mwa wanawake mabaharia hapa studio. Kwa bahati mbaya hakuweza kufika. Lakini Gilbert ni mwanachama pia wa chama cha mabaharia, sio?
Ndio, ni mwanachama
Licha ya kustaafu.
licha ya kustaafu.
Hebu kwanza tupe shule kidogo. Baharia ni mtu gani
Baharia ni mfanyakazi anayefanya kwenye chombo cha majini, anayefanya kazi melini, anayefanya kazi melini
anayefanya kazi melini? Kwa yeyote anayefanya kazi ndani ya meli ni baharia.
ni baharia. Lakini sasa term hii sisi tunaitumia kwa chombo kinachoenda baharini, maana kuna vyombo ambapo viko kwenye maziwa na nini, lakini wote ni mabaharia, wote ni mabaharia.
Unaenda visiwani. Bahari ndio imebeba.
Imebeba vile nini maziwa haya yote.
Aha. Okay. Tueleze kuhusu wewe mwenyewe, manake umepita katika maeneo tofauti tofauti ya ubaharia.
Ndio.
Aha.
Mimi nilianza bahari mwaka 1970 nikiwa baada ya kumaliza secondary school mwaka 69, mwaka 70 nikaingia baharini mwezi wa 8. Basi nimefundishwa, nilikuwa kadeti, wale ambao apprentice wanaofundishwa. Nimeingia kwenye ukadeti, wakati huo kulikuwa na kampuni moja inaitwa Eastern Africa National Shipping Line. Hii kampuni ilikuwa inajumuisha Tanzania, Kenya, Uganda na Zambia, na kila nchi ilikuwa na meli moja wakati huo mimi nikiingia. Kwa hiyo nilifanya kule kwa muda wa miaka kama 13 baharini. Nimeondoka baharini mwaka 1982 nikiwa kapteni, na ukapteni niliupata mwaka 80. Kwa hiyo 82 nikaacha bahari. Nilipoacha bahari nikaenda kufundisha. Kulikuwa na project moja ya wa Norway ikiitwa ya kufundisha mabaharia, chuo kikiitwa Dar es Salaam Maritime Training Unit, DM something like that.
DMU.
DMU, DM, Dar es Salaam Maritime Training Unit.
Dar es Salaam Marathon.
Tulikuwa na vifungu viwili, kimoja kilikuwa bandarini kule karibu na Azam ilipo hivi sasa pale nani.
Okay.
Na cha sisi cha watu wa deki, mabaharia wale ambao ni maana kuna watu wa engine room na kuna watu wa deki ambao ndio wanaoongoza meli wale. Tulikuwa tunawafundishia NIT. Tulipata sehemu NIT tukawa tunawafundishia pale.
Wakati huo tayari wewe mwalimu.
Wakati huo mimi sasa ni mwalimu sasa. Hiyo ni mwaka 82. Nimekaa 82 nikafundisha, alafu baadaye nikaenda chuoni. Nikaenda chuoni kwa ajili ya master's degree. Baada ya kufanya master's degree nimemaliza 87 master's degree, niliporudi nikaingia mamlaka ya bandari. Nikaomba wale wakaniruhusu, nikaenda mamlaka ya bandari nikafanya kazi kama marine pilot. Pilot kazi yake ni kuingiza meli, zile meli ambazo zinakuwa nje kule haziwezi kuingia ndani on their own. Kwa hiyo zina pilot anaenda anakichukua kile chombo, anakuwa yeye ndio muendesha ile meli mpaka atakapoifunga bandarini kwenye gati. Na kazi ya pilot ni hiyo, kuingiza meli salama, kupanda meli, kuingiza salama mpaka
Kwa faida ya watu ambao hawaishi mwambao wa bahari, lakini kipindi chetu kinawafikia huko popote walipo, hebu tueleze kidogo kuhusiana na meli inavyofika na mpaka inaingia kwenye gati.
Ndio. Sawa. Mpaka inaingia. Ndio, meli inapotoka bandari huko iliko ina nini, inakuwa inaongozwa na kapteni. Lakini kapteni akishafika kwenye bandari anayoenda, kapteni kimataifa haruhusiwi kuingiza ile meli,
Yaani kwenda
kuipeleka mpaka kufunga mpaka ndani. Anakaa sehemu moja inaitwa, tunaita ni sehemu ambayo mapilot, manahodha wale wanaoingiza meli wa bandari wale wana sehemu ambayo ndio wanapopandia meli, inaitwa pilot boarding ground. Sehemu ile ndio meli zinasubiri zipate pilot. Yule pilot ndiye anaongoza meli ile kwenye channel au ni sehemu yoyote ile mpaka itakapofika kwenye eneo lililotengwa kwa ajili ya kunini.
Okay. Tuna uzoefu kwamba ukipita pembezoni mwa bahari unaweza ukaona meli nyingi nyingi tu zimesimama humo katikati ya maji huko, si ndio?
Ndio, ndio, ndio.
Zimetia nanga huko. Ndio unazozungumza hizo, kwamba hizo sasa zimetoka huko na huyo pirate umesema
Ndizo nazozizungumzia hizo. Zimetoka huko na kapteni wa meli.
captain
Kapteni ndiye anayeongoza mpaka inapofika bandarini pale.
inafika pale,
Ndio.
alafu inaishia kule njiani, sio?
Haiwezi kuingia ndani mpaka pilot wa bandari Aende aipandie, ndio aiongoze mpaka ikafunge pale kwenye gati inapohitajika.
Ambayo wewe ndio umekuwa ukifanya hizo kazi.
Hizo ndio nilizokuwa nafanya,
Hiyo mimeli mikubwa hiyo ya mizigo yote unaiendesha mpaka unaingiza kule ndani.
yale mameli makubwa yote. Yes. Ndio sawa.
Okay. Haya, hebu tu sasa hivi wewe ni mwanachama wa chama cha TASU, sio?
Ni mwanachama wa TASU na vile vile sisi officers tuna chama chetu kinaitwa Merchant Navy Officers Association of Tanzania.
Mhm.
Lakini TASU inachukua yeyote.
Ah, ni kama mwamvuli.
TASU ni kama mwamvuli.
Aha. Hebu tupe uzoefu wenu sasa katika, sasa sijui uzungumzie chama ambacho wewe ni mwenyeji, lakini wewe una uzoefu wa masuala ya marini kwa ujumla wake.
Ndio.
Enzi zako hizo za miaka hiyo, kwa nini wanawake hamkuwatambua kama wanaweza kuwa mabaharia?
Niseme sio kwamba hatukuwatambua. Mimi for one, mimi nilitambua kwa sababu International Maritime Organization ambayo ni ya Umoja wa Mataifa, ni kipengele agency wanaita agency ya Umoja wa Mataifa ambayo inasimamia
Wakala wa Umoja wa Mataifa.
mambo ya meli. Ina mama ambaye mimi ninamtambua kabisa kwamba alishafanya kazi baharini na alikuwa kapteni, mama mmoja wa Kighana, jina lake nimelisahau hivi sasa, lakini namfahamu vizuri. Na wakati ninasafiri baharini nimekutana na meli nyingi za Warusi, meli za hata wa Belgium au wa Belgiji ambazo zina maofisa wa kike.
Wanawake.
Na pia si kana kwamba hatukutambua, tumetambua, lakini tuseme wengi hawakuwa wanaenda mbali. Wako tunaye huyo ambaye pengine angekuja leo, Regina, kasafiri baharini, yeye alikuwa engineer. Na kuna mama mwingine mmoja mkubwa mkubwa hivi ambaye alikuwa yuko TPA hivi sasa, alikuwa marine kule Mwanza. Na wako walioacha, alikuwepo mwingine Rose Singili, naye alikuwa ni baharia. Hii ni wamekaa kwa muda mrefu, lakini sasa niseme labda hawatukupata muda, hawakupata nafasi ya kunini ya kwenda baharini kwa sababu vyombo hatuna hivi sasa. Hizi meli nilizokutamkia hizo tulizokuwa nazo za zamani, kulikuwa na East Africa National Shipping Line ilikuwa na meli 4, kulikuwa na Sinota Ship ilikuwa ina meli nyingi nayo, kulikuwa na Takoshili nayo ilikuwa vile vile ina meli. Sasa kwa bahati mbaya meli zote hizi kampuni hizi ambayo iko hai kampuni ni moja tu, ni Sinota, na Sinota haina meli ya kwetu. Pengine zingekuwepo sasa na meli ambayo iko registered hapa kwetu, imesajiliwa Tanzania na ikawa inafanya kazi baharini, na imani wengi wasichana hawa wangeshaingia baharini, na hivi sasa tungekuwa hata chief officer, pengine hata kapteni au second engineer, chief engineer tungekuwa nao. Lakini tatizo ni kwa sababu ninafikiri vyombo hatuna, vyombo vyetu.
Wao wanachosema kwa mujibu wa hata tuliowasikia katika habari yetu ile,
Ndio. Ndio.
kufanya kazi baharini kama mabaharia si tatizo, wanaweza, lakini issue ni kwamba wanatambulika rasmi au wanafanya kazi tu katika namna ambayo haimpi ile hadhi ya ajira rasmi na vitu kama hivyo.
Wanaweza. Kwa sababu wakisema hawatambuliki rasmi, kwa kweli sio sahihi 100%, hapana.
Sio sawa.
Wanatambulika rasmi mpaka zamani ilikuwa ni Seamen's Union au nini, hivi sasa ni Seafarer, kwamba Seafarer inamjumlisha mwanaume na mwanamke. Hata hivi missions zilikuwa missions to seamen. Hizi ni sehemu ambazo baharia wakifika pwani wanaenda kwa ajili ya kupata huduma za nini za mijini, wanatoka wabadilishe mawazo. Kwa hiyo walikuwa na sehemu zao kamili na zilikuwa zinaitwa missions to seamen. Lakini baada ya kutambulika kwamba hii kazi ni ya kila mtu, ikabadilishwa ikawa missions to seafarers. Seafarer ni mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo tunawatambua, ila ni
Maanake hilo neno hilo seaman ndio lilileta shida. Inaonekana kwamba hii ya wanaume peke yake.
hilo neno kabisa.
Sasa TASU juzi Jumamosi walikuwa na mkutano.
Ndio mimi nilishiriki, yes.
Wewe ulishiriki ule mkutano. Hebu tueleze ule mkutano ulivyokuwa.
Mkutano ule ulihudhuriwa na watu wa TASU ambao ni wenye viti pamoja na makatibu wao, Tanzania Seamen Union TASU, yes.
Na hii ni Tanzania. TASU.
ambao na branches zake wana matawi matatu.
Lakini unaona bado inaitwa Seamen, eh?
Hii bado inaitwa, kwa kweli mimi kumbukumbu langu hii sijui haijabadili bado.
Haijabadili bado.
Sikumbuki kama lakini kwenye nini, kwenye makabrasha kule ndani wanatamka Seafarer, lakini jina sijui kama sina uhakika kama limeshabadilishwa.
Bado ni Seamen. Ah. Jina. Ah. Kwa hiyo wameamua tu kubaki na brand hiyo ile.
Ingawa hata wakiweka vile vile itakuwa ni TASU tu, maana ni Seafarer badala ya Seamen. Kulikuwa wamehudhuria mpaka watu wa ITF na wamekuja mpaka wenzetu pia wa chama cha nani cha mabaharia cha Kenya. Lakini ITF walikuja kwa ajili ya kutaka ITF International Workers Federation ambacho kina tawi la nani la baharia.
ITF ndio kina nani?
Sasa wale walikuja kwa ajili ya msukumo kwamba sisi chama kilisinzia na kikawa kinakosa misaada. Misaada ikiletwa sisi hatupati kitu, kwa sababu wanasema chama kilikuwa hakifanyi kazi vizuri,
Hakikuwa na uhai.
kilikuwa na mapungufu, hakikuwa hai ambavyo kilitakiwa kiwe. Kwa hiyo wamekuja kutupa huu msukumo, na kwa sababu baada ya kuona kwamba sisi tulikuwa kweli hatupo kwenye level, ndio kukawa na msukumo huu wa kubadilisha katiba. Na katika pengine East Africa niweze kusema kwamba sisi tuna bahati, tuna baharia ambaye amekuwa kapteni, halafu akabadili akaingia kwenye sheria, ni mwanasheria. Kwa hiyo anatusaidia mambo mengi sana. Yule bwana ambaye alikuwa mrefu alionyesha Captain Bendera kafanya ile, kwa hiyo kwa sababu anajua huku upande wa bahari ulivyo, na sasa yuko kwenye sheria, kwa kweli katupeleka vizuri sana kwenye haya marekebisho ya katiba yetu.
Alionekana pia.
Kwa hiyo ile imerekebishwa na nina imani kwamba tutakuwa mahali pazuri kabisa. Baada ya hapa tutakaa miezi pengine mitatu au mingapi, tutapiga kura, tutachagua viongozi wengine wapya ambao nina imani watatupa msukumo na kutuweka pale ambapo tunahitaji kwenda.
Mnataka kwenda wapi?
Tunakotaka kwenda ni mahali ambapo ajira hazina tabu. Na ajira haitakuwa na tabu kwa sababu tuna kuratify. Mimi Kiswahili kidogo kuna majina mengine ni magumu, lakini ukisha hizi international nini sheria za kimataifa, ili iweze kufanya kazi kwenye nchi yako ni lazima uifanyie domestication, uihuishe, ipitie sawa sawa kabisa.
Uihuishe ifanane na mazingira ya ndani.
Inaenda kwanza uikubali, uiweke katika sheria zako vile vile, ipitie bunge. Baada ya kupitia bunge itakuja itawekewa na kanuni na nini vitu ili ifanye kazi. Sasa kuna convention moja ya ILO ambayo ni ya baharia. Sisi imepitishwa sasa na bunge mwaka jana nafikiri, au si mwaka juzi, sina uhakika wa muda, lakini I think ni mwaka jana au mwaka juzi. Sasa tukitumia ile, tunayo haki ya kupeleka watu wetu pasenti fulani katika vyombo vinavyofanya kazi kwenye maeneo yetu. Na sisi tuna mawe
Bila ya kimataifa na, si ndio?
hivi vyombo, kuna mawili rigi hawa ambao wanatafuta mafuta, wanatafuta gesi, wale wana vyombo ambavyo vinakitwa kule baharini na vile vinachukua watu wengi sana. Sasa sisi hatupati nafasi kule kwa sababu tulikuwa hatuko kwenye hii makubaliano yale ya kimataifa, tulikuwa hatujaikubali ile, bado hatujaiweka, hatujaidomesticate. Kwa hiyo ikawa sisi hatuna mahali pa kugombea, maana unapotaka kunini, hata ukishtaki lazima ufuate sheria, uwe na hoja.
Uwe na hoja.
Lakini wewe kama wewe huitimizi hii sheria, utamshtaki kwa msingi gani? Utashindwa. Kwa hiyo baada hivi sasa kwa ajili tumeingia huko na tuna sehemu nyingi, hii katiba itatuweka mahali pazuri, tutafuatilia na hata misaada tutapata, na hata ATF wenyewe kutoka London walikuwa wameshakuja hapa kwenye vikao hivi ili tuinuke, maana sisi tuna bahati. Amekuja mama mmoja huyo wa ATF aliyekuwa amerepresent ATF ni Mkenya, lakini amesema mimi I wish ningekuwa hata Mtanzania. Nyie Tanzania mna kila kitu, libahari likubwa. Halafu kweli kabisa akasema kwa nia njema, yani ya moyoni mwake, tuna bahari kubwa, tuna vitu vingi, maziwa, tuna pasenti kubwa sana yani ya hii kitu. Kwa hiyo tunahitaji Na sisi tufaidike kwenye hii. Lakini utaenda utakuta kuna Waghana, kuna Nigeria katika vyombo hivi ambavyo sisi vingetufaa.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kwa kweli
Lakini kwa sababu chama chenu kilisinzia.
chama kilikuwa hakitambuliki vizuri huko nje.
Mm. Maelezo yako Captain, muda wote umesema kwamba kwa maoni yako ni kwamba wanawake walikuwa wanatambulika, lakini miongoni mwa mabadiliko ya katiba yanayozungumzwa kwa mujibu wa mkutano wa mwishoni mwa wiki ni pamoja na kuwatambua wanawake rasmi katika katiba, sio?
Sawa, kwa sababu kweli kwenye katiba walikuwa hawajatambulika.
Uh-huh. Mm-hmm. Na kutotambulika kwao katika katiba kulikuwa kuna waathiri vipi?
Lakini pengine kulikuwa hakuwapi moyo,
Mm-hmm.
hakuwahamasishi kuingia kwenye bahari. Hiyo ndio ninayofikiria labda ilikuwa haiwahamasishi, na kwa sababu ilikuwa hawatambulikani vizuri hata kwenye nyumba, ukienda nyumbani.
Mm.
Hata mimi nilipokuwa naenda baharini mwaka 70, ndugu zangu wengine walikuwa hawataki, waliona kazi hii haieleweki nini na nini, lakini ni kwa sababu ya picha ya zamani iliyokuwepo.
Mm-hmm.
Baharia wa zamani, wale wa zamani kabisa walikuwa ni watu ambao umwamba umwamba ulikuwa mwingi, wababe wababe.
Wababe wababe wababe.
Kwa hiyo ile picha ilijulikana vile vile hata mjini kwamba hawa watu ni wababe tu na nini, lakini ni tofauti sana na baharia wa sasa. Baharia wa sasa ni watu ambao ni wastaarabu sana kusema kweli. Na sheria ni kali sana baharini. Kama mimi nikigombana na wewe, hata nikikugusa namna hii, ile ni manhandling, kazi kwisha kabisa ndani ya bahari.
Ndani ya bahari huko. Okay.
Kwa
Kwa dakika chache zilizosalia, tupe uzoefu kidogo ndani ya bahari.
ndio.
Changamoto gani ambazo zinajitokeza huko kwa uzoefu wako wa kazi? Na wewe umefanya kazi enzi zile za mabaharia wababe, sio?
Nimefanya kazi. Mimi tulipoingia kwanza kazini, mwenzangu alitangulia, na alipoingia tu akakuta kuna mtu anaitwa Boson. Boson ndio mkubwa wa wale watu tunaita deki, wanaoangalia usafi wa meli na nini, na pia kufanya steering. Basi kamkuta ana bonge la kisu, na kila akiona wengine wote wana visu. Akanitumia salamu, yeye katangulia siku kama tatu, mimi nilikuwa mjini. Akaniambia, bwana, ukija tafadhali njoo na mkuki, maana huku kila mtu
Ana kisu.
lakini vile visu ni pati, ni kama wewe na kalamu.
Ni sehemu. Aha.
Ni kama wewe na kalamu, kwa sababu ile inasaidia mnapofunga meli, kamba inaweza ikamnasa mwenzio au ni nini. Kwa hiyo ukiwa na kisu unakata mara moja ile, kama ni kamba au na vitu vingi, kisu kinahitajika.
Unakata. Okay.
Na hata sisi tulipokuwa tumekwenda kule, kapteni mmoja Myahudi akiitwa Richardson ametukuta akasema, do you have knives my boy? Nikamwambia no. Akasema lazima muwe na visu, huwe baharia asiye na kisu haeleweki.
Mm.
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo nimeyakuta, na vile vile nikakuta kwamba unaweza kila trip ambayo nilienda mwanzoni, katikati ninatamani nirudi nyumbani.
Kwa nini?
Bahari inachafuka mpaka unaona hapa hatutoki hapa kabisa, inakwenda vibaya, yani meli inakwenda
Nayumba. Inalala, inainuka.
hii kwenda hivi. Lakini nisiseme dhambi, kwa kweli waliojenga hawa tunaoita ma naval architecture
Waliojenga meli.
wanazounda meli wanaunda vitu ambavyo ni imara kabisa, na wakati mpaka sayansi kubwa.
Na wanatumia sayansi kubwa kweli.
Na kwenye issues za ajali za meli, ajali nyingi zinatokea, wanaoongoza kwa ajali ni nchi kavu, wakifuatwa na ndege. Watu wa majini ndio ambao wana usalama zaidi. Mimi nikiingia kwenye meli kama ni safari, nakuwa na imani kubwa kabisa kwamba tutafika salama 100%.
Mm. Mm.
Sina wasiwasi kabisa, kwa sababu meli inaweza ikaharibika.
Mm-hmm.
Tulishaharibikiwa na meli ujanani mwangu mimi huku upande wa Namibia huku West Coast kule, ikakaa siku 2 na hatuna umeme kabisa ndani ya meli.
Ndani ya ndege, ndani ya meli. Mm.
Lakini meli imefloat, tumetengeneza, wametengeneza maengineer, meli karudi, tukaja na safari yetu kama kawaida.
Mm. Tofauti na ndege ikiharibikia juu.
Da, hatari kubwa.
Hamwezi kuganda hewani.
Mwezi kukaa hewani mkasubiri nini?
Okay, kwa leo, ubaharia wa leo, ungeshauri nini kwa uzoefu wako?
Ndio. Ndio.
Mimi kwa ubaharia huu wa leo ningeshauri kama alivyosema yule kijana pale kwamba elimu, watu wasome. Na hivi sasa mabaharia wanapewa elimu ambayo ni nzuri kabisa kabisa. Wanapewa wasome na waende na wasibaki tu baharini. Wawe mwingine anaweza akachukua journalism pengine baada ya akishamaliza hiyo nini, akimaliza ni kozi zake kwa sababu waende na fani tofauti, wasibaki tu sehemu moja tu ni bahari, kwa sababu bahari pia inachosha.
Yaani wao wana fani tofauti tofauti, sio?
Bahari inachosha. Na hivi sasa kwa mfano ni Ulaya, wao wanatafuta kila njia ya kuleta meli ambayo iendeshwe na mashine, lakini ile inaletwa kwa sababu vijana wao hawataki kwenda baharini. Kazi ya bahari ni ya hatari. Kwa hiyo wana demand hela nyingi kila wakati, wanataka mshahara upande nini. Sasa jamaa
Au kina nane? Au kina nane?
hawa mabaharia wa kizungu wanataka mishahara izidi kupanda, izidi kupanda.
Ah, okay.
Sasa wale ambao wenye meli wanaona kuondokana na hili ni wajibu meli zipelekwe bila binadamu.
Aha.
Sasa zikipelekwa meli zile bila binadamu, ina maana sisi wengine, kwa mfano huku sisi watu wetu watakosa kazi na nini,
Sasa kuna mazingira gani anaweza akafanya meli ikapelekwa bila binadamu? Itakuwa haina captain kabisa?
haina mtu kabisa.
Oh.
Itakuwa haina mtu kabisa, kama hivi hizi ndege hivi ndege zile wanazo kama zile.
Ndege za bila kama drone. Ndege zisizo na rubani.
Sasa tukifika kwenye stage ile, kwa kweli itakuwa ni ngumu sana.
Oh.
Itakuwa ni ngumu, lakini nashukuru watu wengi ambao hata wa kwetu sisi katika forums tofauti, wale ambao wanaenda kwenye kwenye vikao wanapinga hii.
Mhm.
Wanaipinga, sijui sababu hasa wanazozitumia sijui mia kwa mia, lakini ukweli ni kwamba ile kitu sio tu kwamba itapunguza nini wafanyakazi, lakini mimi sioni usalama hasa utakuwaje.
Mhm.
Usalama siuoni kwa sababu sijui huyu atakayeziendesha, maana lazima somebody awe kwenye control somewhere aweze kuipeleka, iweze kukwepa huyu, iweze kufanya hivi.
Mm.
Sasa sielewi kusema kweli.
Nikushukuru sana Captain Gilbert Mokiwa kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo na kutupa uzoefu wa ubaharia.
Asante sana.
Lengo lilikuwa tuzungumzie nafasi ya wanawake zaidi.
Ndio.
Tumezungumza kwa ufupi, lakini kwa sababu mama muhusika mwenyewe hakuweza kufika kwa sababu ambazo pia hatujaweza kuzifahamu, au pengine ameenda baharini.
Hapana.
Nikushukuru sana kwa kuwa nasi.
Nashukuru sana sana.
Asante pia mtazamaji. Tumefikia mwisho wa mazungumzo yetu hapa tukiwa na Captain Gilbert Mokiwa akitupa uzoefu wa namna ambavyo ubaharia unavyotakiwa kuwa leo ili kuendana na wakati. Nikushukuru sana. Mimi ni Faraja Sendegia. Beto Mara atakuja hapa kwa ajili ya Live Entertainment na itakuwa ndio sehemu ya mwisho ya Morning Trumpet. Asante.